Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni aliyefurushwa na kundi la mbunge wa bunge la Afrika Mashariki EALA Kanini Kega amepata afueni baada ya kurudishwa katika uongozi wa chama cha Jubilee. Jopo la kuamua mizozo ya vyama vya kisiasa limemwamuru msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu asitambue uongozi wa Bwana Kega ambaye majuma kadhaa yaliyopita alitangaza kumvua uongozi Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kusema mbunge maalum Sabina Chege ndiye angekuwa kiongozi wa chama. Jopo hilo pia limeagiza David Murathe arudishwe kama wadhifa wa naibu mwenyekiti wa chama hicho huku naye Gichohi Kagwe akirudishwa awe mweka hazina.
Clear the front. Tunashukuru Mungu, mapenzi yenyu tunayaona, lakini tunawaomba.
Hayo yamejiri baada ya msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu kuidhinisha uamuzi wa wajumbe wakuu wa Jubilee wa kumng'atua Kioni na Murathe takriban miezi 2 iliyopita.
Nafasi hapa mbele.
Mvutano ndani ya Jubilee hata hivyo ulitokota Jumatatu baada ya Jubilee chini ya uongozi wa rais wa zamani Uhuru Kenyatta kuongoza kongamano la wajumbe na kuwatimua waasi wa chama hicho wakiongozwa na Kanini Kega, Sabina Chege, naibu katibu mkuu Joshua Kutuny na mwenyekiti Nelson Dzuya.
Sisi tuachane na chama yetu tujitengeneze.